Mtazamaji wa channel hii hapa Jebison Epo TV. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani rami inaweza kubadilishwa, yani iliyokuwepo ikabadilishwa ikawa mpya. So leo nataka twende nikuelekeze, nikufafanulie vyote kuhusu rami, kwa sababu rami waga zinachoka mara nyingi na tumekuwa tumeshindwa sana kuhusu kutengeneza matengenezo. So leo nataka nikuonyeshe jinsi gani inakuwa. Hebu fuatana na mimi, nataka nikuonyeshe jinsi inavyokuwa. Ndio hapo mara yangu ya kwanza kabisa tunaanza tunafika kwenye trekta hii ya kwanza, ambayo hii hapa kazi yake ni kushindilia, kunyosha zile sehemu ambazo hazipo sawa na kuziweka zipo sawa. So tuendelee tuone ile ya pili nayo kazi yake nini. Hebu kata. Hii hapa ya pili uliona kazi yake ni kufanya sehemu iwe refu. Twende tukaone jinsi gani inawekwa. Maji tunaelekea kuiona trekta yenyewe au mashine yenyewe ambayo inafanya kazi ya kuweka rami yenyewe. So kama unavyoona kule mbele ndio tunapoelekea, ambapo utaona jinsi gani inawekwa na upate kuelewa vitu ambavyo nitakuelezea vitu fulani. So naomba uwe na mimi, kama vipi subscribe hapo chini ili mambo yaweze kuwa vizuri. Hebu tuende tukaone. So trekta yenyewe ndio hii hapa ambayo inafanya kazi ya kuweka lami yenyewe. So unaweza ona kama unavyoona pale. Nitakuelekeza jinsi gani ambavyo inavyowekwa na utaangalia wewe mwenyewe. Cha msingi ngoja tufike ili uweze kuelewa na kuona vizuri. Na utajifunza vitu vingi sana. Ni wengi ambao hawafahamu sana. So kama unavyoona trekta ndio hiyo hapo. Ambapo pale mwanzo kunakuwa na gari ambayo inamimina changarawe, inamimina kwenye hiyo hapo. Na hiyo hapo sasa ndio inaanza kukoroga na kuanza kuweka chini. Haya, twende sawa.